Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Alhamdulillah, leo ni siku ya Ijumaa na tupo katika mwezi wa Shaaban. Leo tutakuja kutoa faida adhim sana kwa wale watu ambao wenye kusumbuliwa na maradhi ya UTI sugu. Chukua dawa inayoitwa Suzabu, dawa inayoitwa Suzabu, na chukua dawa inayoitwa Pakanga. Dawa hizi zote zichanganye. Suzabu, Pakanga, chukua gao moja la mkono. Suzabu chukua vijiko vitatu vya chakula vilivyojaa vizuri, weka ndani ya maji kwa lita 2, ichemke sawasawa, ibaki lita 1.5. Baada ya hapo, cha kufanya utakuja chuja dawa yako. Ukishaichuja dawa yako, utatumia kunywa kikombe cha kahawa. Kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu, kutwa mara tatu, insha Allah, kwa uwezo wake Allah subhana wa ta'ala, tatizo hilo litakuja kuisha biiznillah. Hiyo dawa ni mujarabu sana kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na UTI sugu. Inshallah Allah subhana wa ta'ala akijalia heri na salama, takuja hapo katika mji wa Mombasa inshallah, Kenya, kwa masiku haya tuliokuwa nayo mbele inshallah, kati ya Jumapili au Jumatatu biiznillah takuja hapo inshallah. Na kadhalika kwa wale ambao wenye kuhitaji dawa zile, dawa ambayo ukitumia dawa hiyo huwezi kusumbuliwa na wachawi tena, basi dawa hiyo inshallah itapatikana kwa oda kwa watu wa Kenya. Mwenye kuhitaji basi anicheki WhatsApp kwa namba za simu hizi 0710 28 03 23 au 0784 766 555. Zote ziko WhatsApp na zote zinapatikana kwa njia ya kawaida. Kwa wewe ambao uko Kenya Mombasa, basi inshallah ukihitaji dawa hizo zinapatikana. Hizo ni dawa mujarabu sana kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na maradhi hayo au matatizo ya kijini na matatizo ya wachawi. Ukishatumia hiyo na kuhakikishia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hakuna mchawi yote atakayekusumbua abadan biiznillah. Ni mujarabu tena mujarabu sana. Kwa hiyo inshallah kwa wale wa Kenya ni mgeni wenu kuanzia Jumapili au Jumatatu inshallah nitasogea hapo Mombasa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ajalie taufiki, tuweze kufika na tuweze kusaidiana biiznillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama una mahitaji mengine au unasumbuliwa na majini, basi inshallah tukutane hapo tuweze kusaidiana biiznillah.